Asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu Askofu, the Right Honorable Speaker, mzee wetu Baba Dominic na familia ya Wetangula, viongozi wote wenzangu na wananchi wa hapa Bungoma, hamjambo. Bungoma Mulembe. Mwami Yesu yitsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa leo katika sherehe hii ya mwisho ya mama wetu Ann, tukimuenzi, tukisherehekea maisha yake, na sote tukiwa tumekuja hapa kama marafiki, mandugu na watu ambao wamekuja kuomboleza na family hii ya mzee Dominic. Poleni sana familia ya mzee Dominic. Poleni sana marafiki, majirani, watu wa Bungoma, kwa sababu huyu mama alikuwa sehemu yenu na leo hayuko pamoja na sisi. Tukubali ya kwamba kweli tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, na ndio leo hayuko pamoja na sisi. Nataka niseme pole tena kwa watu wote wa Bungoma hii, hasa mzee baba yetu Dominic ambaye amesema mwenyewe, tulikutana na yeye kanisani na akaniambia, wewe kijana, nasikia unaomba kiti ya urais, mimi nitakupatia kura yangu na nitakuombea Mungu. Asante sana mzee, kura yako ilifika mahali ulikuwa unataka, na mimi najua ya kwamba huyu sweetheart wako haukumwacha nyuma, pia na yeye alinipigia kura. Nasema asante sana. Katika sherehe hii ya mwisho wa mama, mimi nataka nishukuru familia ya Dominic na nimshukuru Mama Ann kwa kutuzalia marafiki na viongozi katika taifa letu la Kenya. Sisi ambao sio watoto wake wa kuzaa, alitubariki na marafiki. Mnajua ya kwamba Moses Wetangula is a partner and a friend, na familia yake mzima tumetembea safari ya siasa na urafiki kwa pamoja. Kwa hivyo mzee na mama huyu aliyelala hapa, nasema asante sana. Kama taifa vile vile tunashukuru wewe mzee na huyu mama kwa kuchangia katika uongozi wa taifa la Kenya. Leo tuko na spika wa bunge la kitaifa, mwenyekiti pia wa Parliamentary Service Commission na pia rais wa speakers wetu wa Afrika Mashariki, huyu Moses Wetangula. Tunasema mzee, asante sana kwa kutupatia huyu shujaa. Tunafanya kazi pamoja na yeye. Hapa pia tuko na Tim Wanyonyi, memba wetu wa parliament kule Nairobi, na watoto wengine wa jamii hii wanaotusaidia katika uongozi wa taifa la Kenya katika vitengo mbalimbali. Tunasema asante sana na tunamshukuru mama kwa ile kazi amefanya kulea hawa watoto wake wakawa marafiki zetu na wakachangia katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Vile vile nataka niseme huyu mzee ametuongelesha hapa kama baba.
Katuambia tusiwe walevi wa pombe. Na ni mzee. Mzee ametuongelesha hapa tuwe na taratibu na kiasi. Asante sana mzee. Na ametueleza alikuwa na watoto 15 na mama moja, alafu 15 na mama mwingine. Akasema yeye ni ndume. Na kule katikati kuna mapacha, na sio mara moja ama mara mbili. Kweli nakubali kwamba huyo sio mzee rahisi. Wengine wetu tumejaribu jaribu, lakini hatujafika hapo kwa mapacha. Hata huyu Wetangula ameng'ang'ana, lakini hajafika.